Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Allahu Akbar walillahil hamd.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Nimesema nitakukubalisha zaidi hapa bado.
Hii channel yetu kwa kweli tumshukuru Allah, wallahi tuna ikhlasi, alafu
Namba moja Sheikh, namba moja nchini Burundi. Wallahi jana Sheikh Kamwe tunaomba dua Sheikh, unamtaja kila mmoja Sheikh.
wallahi
Acha mama Hajat hajasema, atasema mwisho. Mama Hajat hajasema, atasema, unajua atasema mwisho. Najua tu atasema mwisho.
Mm.
Il y a pas de problème.
Sasa tuko tuna live, wallahi alazim.
Fly hapa tunaenda.
Merci beaucoup. Dhalika huwa Allah
Wewe si ulikuwa na shetu, ulikuwa unangoja nini? Tokeni sasa kule, zungukeni huko.
yarfa'u man yasha.
Wewe si ulikuwa na shote. Zungukeni kule, piteni ile mlango wa kule. Kwa mlango wa kule.
Abdul,
Wandani, wandani, wandani waje.
Abdul, ulikuwa unalialia nini? Dirisha la kwanza juu sasa. Ni dirisha la kwanza. Allah yupo.
Wallahi.
Umeona vitu?
Mama. Wa salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa salam. Tokea hapo kwenye kamera, pita kwanza, mpite kwanza hivi. Piteni.
Inshallah.
Piteni huko.
Subir hajati.
Msubiri kwanza kule. Mbele msubiri kwanza pale.
Navyo kwanza. Mashallah, mashallah, mashallah. Umefurahi? Alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamd. Mzee ongeze kaneno hapa kwa Kiswahili. Tazameni mfumo mzuri, hakuna kusukumana, hakuna nini. Vitu.
Tazama ndugu yangu mtazamaji katika channel ya Rais TV Nurul Islam, tizama mfumo ambao unagauliwa nyama na sadaka ambayo inagabuliwa. Hakuna fujo, hakuna kusukumana, hakuna kutonda, hakuna nini. Amani juu ya amani. Masjid Tauhid wa Sunna, wallahi billahi tallahi, watu wanachukua kama kawaida, wanapita kwa usalama kama gisi shekhe wetu Sheikh Zubeir Idrissa alivyotuahidi, ambaye ni kiongozi Wa misikiti tofauti hapa nchini Burundi, na yuko kabisa anafuatilia hicho kitu. Voici ce qui est en train de se passer ici dans la ville province de Bujumbura, à Buyenzi, 5e avenue numéro 28. Il y a une distribution de la sadaqa, il y avait été un abattement de tout. Haya, barakallahu fikum, jazakumullahu khair.
Niko na sheto.
Hakuna. Hamna.
Samahani, samahani. Niapie kwa Mungu.
Subiri tusibebe hizo vurugu, tusibebe hizo vurugu. Tusibebe hizo vurugu. Sisi tu. Na ndugu zangu katika channel ya Rais TV, hawa ni watu ambao walikuwa hawana jeton, lakini kwa ikramu na takrima ambayo shekhe wetu kawafanyizia, na gisi ni kitu ambacho kinatakikana kipewe, kigabuliwe kwa watu ambao hawajiwezi, pia wao pia wamepata. Tazama raha na starehe ya Uislamu, gisi watu wanavyopendana na gisi watu wanavyoshirikiana. Tunapendana na kuhurumiana baina ya sisi wenyewe, na kila kitu kimepatikana kwa usalama, alhamdulillah. Gisi watu walivyotoa sadaka zao, Allah wazidishie, Allah waongeze katika vile ambavyo nani, na tujalie sisi sote tupate kuwa kwa usalama.
Je t'envoie la vidéo, le lien de notre association aussi.
Ok, y a pas de problème.
Ecil Kapısı. Regarde, je te montre même une vidéo qu'on a mis en ligne hier.
Ok.
C'est ça.
Amesema walituma nani ng'ombe 10 kwa watu wako, je, imewatosha?
Alhamdulillah, sawa sawa na uwezo umetosha, lakini kuna sehemu zingine tulikwenda tunawapa ndogo
Alhamdulillah. Selon votre budget, mais il y a certains endroits qui étaient en train de distribuer les petits morceaux.
Şey de istersen sor Mikail abi, yani normalde biz 50 tane kesmişiz.
Aha.
Onun size diğer taraflara dağıtacağız. Ama
Ayarlayacağız abi inşallah. Ben anladım abinin ne demek istediğini. Dedi yani normalde bazı yerlerde mecbur küçük küçük dağıttık. Şey demek istiyor. Eğer varsa verin demek istiyor. Onu artık biz ayarlarız inşallah. Tamam. Tamam.
tamam inşallah.
Naam,
Si on fait le reportage qu'on avait dit tout à l'heure, c'est pour le système, comment il a fait pour donner les tickets, etc.
Okay. Anauliza anasema ulifanya vipi na ni mpango gani ulitumia na ni akili gani ulitumia kwa kusema ugawae kwa amani na usalama gisi imepatikana hivi?
Ikiwa aqidatuna aqidatu sunna, idha tamassakta bilqur'ani wa sunna, ikiwa utashikamana na Qur'ani na sunna utakuwa na amani na usalama.
Si tu veux t'adresser à Coran et au sunna du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, il y aura la paix et un bon chemin pour la distribution de ce que vous
Usalama. Rasulullah anasema ataani min Allahi wal ajlatu min ash-shaitan, ku haraka haraka inatokana na shetani na kutulia inakwenda.
voulez. Le pressé pressé n'a jamais réussi dans la vie, mais la lentement et la lenteur, ça a toujours été réussi.
Na msikiti wetu sisi tunawafunza watu kuwa na subra, kuwa na utaratibu.
Dans notre mosquée, nous apprenons aux gens d'avoir le subra, la patience.
Na ndio maana tulifaulu kugawa hizi ng'ombe 10 zote kwa siku moja.
C'est pour cela que nous avons réussi à bien distribuer avec ça.
Parce que nous, ce qui nous a surpris, c'est que on est parti dans plusieurs endroits. L'endroit où on a fait les sacrifices, ils ont mis des barrières, ils ont appelé les soldats pour que les gens ne rentrent pas là-bas, parce qu'il y avait un peu un manque d'organisation. Mais quand il y avait les soldats qui sont venus et qui ont mis un peu de sécurité, il n'y a pas eu de problème. Mais ici, il n'y a pas eu besoin de ça. Le cheikh, il avait déjà fait une organisation tout seul, c'est ça qui m'a interpellé. Positivement, c'est une chose positive.
Okay.
C'est-à-dire qu'il a mis en place une bonne organisation.
Okay. Anasema jana kuna sehemu pengine, leo kuna sehemu zingine ambapo walienda lakini walikuta hakuna usalama kabisa. Wanajifungia, wanatia watu ambao wanasimama pembeni, wanasimama mbele kuzuia wengine, wakaleta mpaka na jeshi ili mradi wapate nafasi ya kuleta usalama, lakini hakukuwa mfumo kama huu. Lakini imewashangaza sana kuona wewe umefanya mpangilio ambao yani hakuna jeshi wala hakuna kuziwia kokote kule, lakini vinapatikana kwa usalama. Na ni mfumo gani? Anasema hapa nini tuma karatasi.
Kwa sababu sisi ni kwanza ni watu wa sunna.
C'est suivant notre aqida. Nous sommes des Ahl al-Sunnah wal Jamaa.
Na sunna ni kujitambua.
Le Sunna, c'est se reconnaître d'abord.
Na wengi ambao wanakuja hapa ni wale ambao nimewalea kisunna.
Plusieurs de ces gens qui sont venus ici, c'est les personnes qui moi-même, c'est lui-même qui les a gérés depuis leur enfance.
Ndio maana kule Kanyosha tumemaliza kwa dakika 30 na hapo unaona tumemaliza kwa dakika 30.
C'est pour cela que là-bas à Kanyosha, nous avons terminé dans 30 minutes et ici nous avons terminé dans 30 minutes parce que c'était déjà qu'ils avaient déjà instruit bien avant.
Kwa sababu wamejitambua.
C'est parce qu'ils se reconnaissent déjà qui ils sont et où ils vont.
Machallah. Ça nous a fait beaucoup plaisir, nous, en tout cas, de travailler avec le Cheikh Idrissa.
Imetufurahisha sana kutumika na wewe Shekhe.
Inshallah tunashukuru na sisi, na ndio maana unaona kwamba katika kule kugawa sisi tunapoweka fungo tunaweka na fungo ya akiba.
Nous te remercions aussi. Vous voyez. Aussi, dans notre distribution, quand nous voulons donner aux gens, nous mettons aussi les surplus. Ok.
Na ile akiba ambayo tunayoiweka, na wale wanayekuja kidogo wanakuwa na muamini ule shekhe wao, wanajua tu kwamba tutapata tu,
D'après ce que nous faisons comme surplus, et ceux-là qui viendront après en retard, même s'ils n'avons pas eu de ces petits jetons-là, et aussi vont un peu bénéficier.
ndio maana wanatulia.
Merci.
Voilà pourquoi ils se sont tranquillisés.
Merci, merci. On vous remercie tous.
Merci beaucoup, merci vraiment.
Merci à vous.
Haya, nashukuru sana.
Kaç aileye dağıttığımızı sorabilir misin?
On a distribué à combien de familles à peu près au total?
Anasema mmegabula kwa familia ngapi hapa?
Komple ama bura değil. Komple.
Au total, au total. Ici et les autres endroits.
Komple 10 hayvanın hepsi.
Sehemu nani hesabu yote Kanyosha na hapa watu wangapi?
Medreselere verildi mi ayrıca?
Kanyosha watu 200,
Akanyosha 200 personnes.
200 personnes.
200 personnes,
200 kişi Kanyosha'da.
Sur Masjid Sakabe là-bas.
Kanyosha, Sakabe, Masjid Sakab, watu 200.
À Sakabe 200 personnes.
200 plus 200.
Besa kabisa. Alafu msikiti wa Kamenge tumekuwa watu 50.
À Kamenge nous étions à 5, il y avait 50 personnes.
Na Charama kule tumegawa wengine watu 50.
À Charama aussi il y avait 50 personnes.
Manake tumegawa familia 500.
Donc nous avons distribué à 500 familles.
D'accord. Şu an biz kaç tane hayvan verdik onlara?
10.
Bon, pour 10 bêtes, il y a eu, là, on lui a passé 10 bêtes.
50 tane keseceğimiz de belli kalmak yarın.
Pour 10 bêtes, il y a 500 familles, c'est ça?
Okay, anasema kwa ng'ombe 10 watu 500.
Ndio hizi ng'ombe.
Kayıt alınmasa şeyi de sorabilirsin abi.
Il nous a dit oui, oui, oui.
Mesela 50 tane dağıtabilir miydi yani bize?
Şu an kayıt Şey dedi, 10 tane hayvan için 500 tane aileye verdi dedi.
500 tane aile medreselere vermiş.
Evet. Est-ce qu'il a également donné dans les enseignements, madrasa, tout ça? Est-ce qu'il a distribué dans des madrasas, pour les enseignants?
Ila anasema est-ce que uligabula nani mu masomo kwa wanafunzi au kugabula wanafunzi?
Excuse-moi, pas pour les enseignants, pour les élèves, les élèves.
Wanafunzi hapana, wale wanafunzi wenyewe wako wazazi wao.
Il a dit pour les élèves, non, mais les parents de ces élèves-là. Ok.
Şeylerine verdi, velilerine verdi dedi. Tamam.
Evvellerine iyi elhamdülillah.
On vous remercie inşallah.
Merci, merci aussi. Nous vous remercions vraiment.
Hayır ya şeyh.
Jazakallah.
Cezakallah ya.
Barakallahu fikum. Merci, merci beaucoup. Naam, hii ilikuwa ni mahojiano baina ya Waturuki na Sheikh wetu Sheikh Zuberi Idrisa. Sheikh kidogo kule, na mfumo ambao Sheikh ameutumia wallahi umewasurprise watu wengi sana, na leo watu wamestuka sana. Kwa nini ameshupaliwa sana, amevurugwa sana na furaha na nini? Namuona pia na yeye mwenyewe hata sura yake inaonesha tu kama Sheikh, naona furaha, sura yako inaonesha kabisa kama umemaliza kulipa deni likubwa ambalo limekuwa limekusumbua ndani ya siku kadhaa.
Ni kweli kinachonifurahisha mimi ni kwa sababu kila Muislamu ambaye niliyemwalika na Muislamu ambaye aliyokuja ametoka amepata haki yake na ametoka kwa furaha, wala hakusukumwa wala hakubughudhiwa. Mimi hicho kimenifurahisha sana kwa gisi Waislamu walivyotulia, na alhamdulillah kutokana na utaratibu na maonyo ambayo tuliwafahamisha, chote kimesaidia alhamdulillah. Kwa kweli mimi nafurahi sana.
Naam, na hawa ndugu zetu ambao wametoka Uturuki wamekuja hapa, nadhani mara ya kwanza umetumika nao na umeonyesha kabisa uaminifu. Huyo mfumo wako, je, unaweza kuwaonesha watu wengine pia siri ya jinsi ambavyo ulivyopitia wewe?
Siri ya kwanza ni kumcha Mwenyezi Mungu na kujua kwamba hii ni amana, ina watu wao, ina watu teule ambao Mwenyezi Mungu aliwapangilia, kama alivyosema Allah, innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin. Sadaka ni za mafakiri, sadaka ni za mayatima, sadaka ni za maskini. Sasa kwa hiyo ikiwa kwamba utaweka mbele maandiko na kila kitu kakipa na haki yake, bila shaka watu wataridhia na watu watafurahi.
Na ukajua kwamba hiki kitu si cha kwangu mimi, kina wenye nacho, na ukajua kwamba ipo siku nitaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu kile nilichopewa nilikifikishia wenye nacho au sikukufikishia. Kwa hivyo jambo hili litakupa amani na usalama na kuhakikisha kwamba kila kitu kinafika kwa wenye nacho.
Kwa hiyo hii ni amana ambayo iliyopewa na Allah na waja wa Allah wote ambao wamekuja na wamepata. Tumeona mpaka umefikia kwa hatua ya kuwaingiza watu ambao hawakupata hivyo vitambulisho ama vibali vya kupata hizo sadaka. Ni kitu gani kilikufanya wewe mpaka uwafikishe na wao wote kule, na ulikuwa na mpangilio fulani na ulikuwa na idadi yako fulani?
Ni kwa sababu ya utaratibu ambao mtu anakuwa na upanga. Katika utaratibu unapokuwa unapanga kitu kuna kuzidi na kuna kupungua. Mfano nilikuwa nimesajili watu 200. Naposajili watu 200 huwa nafika naweka 230. Ile 230 inawezekana kwamba akatokea mtu, inawezekana kwamba mtu ghafla akatokea, au akatokea mtu mhitaji sana ambaye kwa macho yangu naweza kuwa sikumuona au nimemsahau. Sasa kwa hiyo mtu huyu ile akiba ambayo nimeweka haitovuruga wale watu wa pale. Kwa hivyo nitaweka pale na kile kinachobakia nitawasaidia. Ndio kama gisi unaona kwamba waarifiwa wote ambao tuliotumia utaratibu wa kuwapa jeto wote alhamdulillah walitosheka, na kile kiwango ambacho tulichozidisha unaona kwamba tulifika tunafungua macho tukawaangalia watu na alhamdulillah wakapata. Hii ni katika utaratibu wa kutumika ambao una lazima Muislamu aishi na akiba, na unapogawa lazima uwe na akiba. Ile akiba ambayo niliyoiweka ndio akiba sasa ambayo iliwasaidia wale ambao walikuwa hawakuandika, na alhamdulillah wote wametosheka.
Naam, tunashukuru sana Sheikh.
Inshallah nasi tunashukuru Mwenyezi Mungu atulipe sote kila la kheri, na tuzidi kuwaheshimu Waislamu na tuzidi kuwatumikia Waislamu, kwa sababu hii ni amana yao, na hii amana isiwafanye wao kuwa watumwa. Na ndio maana tunawaomba Waislamu wajitambue, na sisi kama wasimamizi ambao Allah anaweza kuwa ametujalia kupitisha haki za Waislamu mikononi mwetu, tumuokope Mungu, tujue kwamba leo tuko duniani, kesho tutakufa na tutaulizwa. Kila kitu tukifikishe nafasi yake, mwenye haki apewe haki yake bila kubagua au kuangalia rangi au kuangalia aliwahi kukutusi wala akakufanyia kibaya. Mwenyezi Mungu inshallah atatulipa katika njia zingine inshallah.
Allahumma amin. Na hii ilikuwa ni mahojiano na ufunguzi mkubwa na nasaha ndogo ambayo shekhe wetu Shekhe Idrisa ambayo ametufanyizia. Wallahi mimi mwenyewe nimeguswa na roho sana katika hii mji wa Buyenzi, mtaa wa Uislamu ambao ulianzia na ni mzizi pia wa Uislamu. Wallahi wa billahi wa tallahi, ni kitu kikubwa ambacho kupewa amana. Ile siku utasema adil amana, utamwambia ya Rabbi laqad dhahabat ad-dunya. Mwenyezi Mungu atakwambia tekeleza amana ambayo ulikuwa umepewa duniani. Hii ni amana, usimamizi pia ni amana. Wataulizwa viongozi ambao waliopewa. Na shekhe wetu ni mfano anatakiwa kufata kabisa. Mtume walikuwa vigizo wema kwetu, na pia na sisi tunatakikana tuwafate. Hii maneno na ukusanyaji wa mambo yote hii ni wanani walisema, wale ambao kila siku wana tabia ya kusema, na ndio maana tunawafungulia ukweli kutoka katika sehemu zote nchini Burundi, Bujumbura, Buyenzi, hapa tunawafungulia. Uwe wapi uwe wapi, Rais TV Nurul Islam inawakogota katika nani? Hii ni association ama asasi msingi fulani kutoka Uturuki ambayo inakuja kuungana na sisi hapa nchini Burundi katika channel ya Rais TV Nurul Islam kufanya ugawaji wa kila kitu. Na leo Mwenyezi Mungu anaanzia hapa, tunapiga hatua moja na kesho tutapiga hatua 2, 3, 4, 5. Kikubwa dua zenu tu, na msisahau pia kusubscribe na comment. Abat Sauda kwenye kamera na mtangazaji wenu Abdullah Nduwimana Mukhtar Abubakar Kiumbe. Allah kuhifadhi na azidi tena kuhifadhi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.